Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda amesema wanatarajia kuweka majukwaa ya kisasa katika uwanja mkongwe wa Nyamagana uliopo katikati ya jiji la Mwanza, ambapo kiasi cha shilingi milioni 300 zitatumika kwa ajili ya kuendelea kuupa thamani mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine mkoani humo. Mtanda ameyasema hayo wakati akifunga mashindano ya SHIMISEMITA kwa mwaka 2024, ambapo mashindano hayo kitaifa yamefanyika katika mkoa wa Mwanza na jumla ya halmashauri 100 kati ya halmashauri 184 kutoka Tanzania bara zimeshiriki mashindano hayo.
Lakini mkoa wa Mwanza, mnafahamu jiji letu la Mwanza, tayari tumeipandisha timu yetu ya Pamba ya Mwanza kwa sababu tunaamini mjini ni burudani. Kwa hivyo tuna hakika waandaaji hamjafanya makosa. Hata huu uwanja ambao leo tumeutumia, takapokuja awamu nyingine mtaona ni uwanja bora wa kisasa. Tumetenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuweka majukwaa ya kisasa ili uwe na hadhi bora zaidi. Lakini mkoa wa Mwanza tumetenga fedha kupitia serikali ya Rais Samia zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kuimarisha kituo cha michezo cha Malya kama Center of Excellence katika masuala ya michezo. Kwa hiyo, lakini hata ukiwatafuta wanariadha bora wanatoka pia Mwanza, na tunao wazee wetu hapa tunaoshirikiana nao. Kwa hiyo mwenyekiti, hujafanya makosa kuja Mwanza. Mwanza ni nyumbani na ni nyumba ya burudani. Lakini pia nitoe pongezi zangu kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zote nchini zilizoshiriki katika mashindano haya. Nimeambiwa katika halmashauri 184 kwa mara ya kwanza tumefikisha halmashauri 100 katika michezo hii. Hongereni sana. Na naamini hamkufanya makosa kuwaweka wakurugenzi katika uongozi, wamesaidia sana. Lakini zile halmashauri 84, kwa kuwa niko hapa kumwakilisha waziri, nitamjulisha kwamba wapo wakaidi wachache ambao hawataki kwenda sambamba na wengine. Sasa yeye ni mamlaka yake, anajua taratibu nyingine za kufuata. Lakini jambo zuri sana kwa wakurugenzi wa halmashauri, kama halmashauri nyingine zinakuja, kwa nini halmashauri yako iwe mwisho mwisho? Kwa hiyo ni vizuri tutakapoenda Tanga, halmashauri zote 184 tujipange kuelekea Tanga. Sasa ndugu wanamichezo, umuhimu wa kuanzishwa serikali za mitaa nchini ni kuwasogezea Watanzania huduma mbalimbali katika maeneo yao ili wawe na maendeleo ya haraka zaidi. Na kupitia michezo hii ya watumishi wa serikali za mitaa tunaona mafanikio na maendeleo yanayofanywa na watumishi kwa kushirikiana na wananchi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kasi ya ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati na vitu vya namna hiyo vinasimamiwa na nyie, lakini pia mmepata nafasi ya kuja kushiriki michezo, ni jambo ambalo tunajivunia sana kutoka kwenu. Mashindano ya mwaka huu, mwaka 2024 ya michezo ya watumishi wa serikali za mitaa kitaifa ya 39 yalikuwa yanabeba kauli mbiu inayosema shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa endelevu. Kupitia kauli mbiu hii, nitoe wito kwa Watanzania wote wanaotusikiliza, wana Mwanza, kushiriki kikamilifu kwa amani na utulivu katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa ambao Mheshimiwa Waziri wetu ameshatangaza tarehe.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.